Mi leo mmepewa dakika 5 tu hapa na Sheikh Omar. Sitaki kuzungumza sana. Najua mlinimisi. Mumenimisi sana. Siku nyingi hamjaniona hapa. Takriban miezi miwili sijakanyaga ndani ya jimbo hili. Haifiki lakini inakaribia. Tuko kwenye majukumu mliotutuma. Bunge la mara hii ni bunge la miezi 4 mfululizo, ukikusanya na vikao vya kamati. Kwa hiyo lazima tuweze kufanya majukumu yetu kama tulivyopangiwa. Hatuna namna. Kwa hiyo leo nikasema vyovyote itakavyokuwa inshallah, niombe ruhusa nije niwaone watoto wangu tulioanza nao safari muda mrefu. Ustadh Kishki, safari hii hatukuianza 2021 kama msoma risala alivyozungumza. Safari hii tulianza toka 2013. Na ukiziona picha zangu ambazo nilikuwa nikitoa zawadi ndani ya msikiti huu, sikio lilikuwa refu kweli kweli. Nilikuwa mwembamba mno na sijawaza hata kama nitakuja kuwa kiongozi ndani ya jimbo hili. Na niliwaahidi wananchi hawa kwamba nitakuwa na nyinyi bega kwa bega, nikiwa ndani ya serikali, nikiwa nje ya serikali, nikiwa Gando, nikiwa nje ya Gando, mpaka tukakutane katika Firdaus inshallah. Na naendelea kuwaahidini, sitokuangusheni. Leo ni mbunge, hata kama itatokezea siku si mbunge, nitaendelea kuwa sehemu ya mashirikiano katika masuala ya khairati ndani ya jimbo langu, kwa sababu faida itakuja kwangu mwenyewe mwisho wa siku. Leo Mheshimiwa Kishki, umeona bunge letu lilivyoripuka. Tunapambana na watu ambao wanavunja maadili yetu. Tunatoa maneno makali ndani ya bunge, muda mwingine maneno yasiyokidhi kabisa haja ya bunge, kwa sababu ya kero lilotuingia la suala la ndoa za jinsia moja. Ndoa za jinsia moja, mimi niwaambie kwa niaba ya hadhira hawa na walimu hawa na wanafunzi hawa, niambie umma leo kwamba tukitaka tutibu hayo, kwanza tutengeneze msingi wa tarbiyatul islamia hapa. Na ndio maana nikaacha bunge leo nikaja hapa kukiokoa kizazi cha wanawagando kisija kikaingia katika utwahuti huo, wakaenda wakawa na mila za Lut ambazo zitaweza kuleta maangamizo ya kiuchumi, lakini hata ya kiroho huko baadaye. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Allahumma a'udhu bika min dhalik. Mwenyezi Mungu atulinde vizazi vyetu hivi, na ni lazima tuvifunde katika misingi imara. Wa kwenda shule aende shule, wa kuhifadhi Qur'ani ahifadhi Qur'ani. Mimi kimsingi nasema bado naona spidi ni ndogo ya tahfidhi al-Qur'ani ndani ya jimbo langu, lakini bandu bandu humaliza gogo. Nilivyokuja kuona mwaka jana sivyo nilivyoona mwaka huu, na ndio maana mara hii Kishki yuko busy sana, lakini nikamwambia hebu twende ukanikague, maanake kila somo na mwalimuwe, si ndio? Leo inshallah Mwenyezi Mungu amtie ilhamu ya kutosha ustadhi huyu atuambie maneno mazuri hapa, lakini pia ndani ya nafsi yake atufikirie, na sio tu atufikirie kwa sababu anatuona hapa, atufikirie hata akiwa katika kiti chake pale Al-Hikma inshallah, ili atusaidie na sisi tuweze ku grow up katika tarbiyati islamia. Muna baba yuko madhubuti ndani ya jimbo, muna mama Mariam Thani yuko madhubuti. Tutawalea, tutawapambania kwa maslahi ya wanagando potelea mbali. Takbir! Takbir!
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.